Kweli wabainika kinachosemekana kile ambacho kilichomfanya Mheshimiwa Gwajima kukataa kiti pamoja na kipaza sauti alipokuwa akifanyiwa mahojiano na kamati ya bunge. Mimi ni Simon Mzwanda wa TanAfrica TV, nikutakie wewe uendelee kuwa nasi. Ni mbunge wa Kawe aliyechaguliwa kwa kupigiwa kura na wananchi, si mwingine namzungumzia Josephat Gwajima. Ni ukweli usiopingika wa Tanzania mlishuhudia mara baada ya Mheshimiwa Gwajima kuitwa kuwasili na kuwasilisha utetezi wake katika kamati ya bunge na maadili. La jambo la kustaajabisha na kilichoacha mdomo wazi wengi ni mara tu baada ya Mheshimiwa Gwajima kugomea ama kukataa na kuhitaji kubadilishiwa siti pamoja na kipaza sauti. Wengi wameuliza kulikoni? TanAfrica inaanza na historia fupi ya matukio yasiyo rafiki yaliyofanywa ndani ya Chama cha Mapinduzi, na huku mpaka wa leo hakuna uchunguzi ulioitishwa wala taarifa rasmi ya kukamatwa kwa wahusika wa watekelezaji wa matukio hayo. Edward Moringe Sokoine tuliaminishwa ya kwamba alifariki baada ya kupata ajali ya gari alipokuwa akitokea Dodoma, lakini mpaka leo uchunguzi haujakamilika. Je, kulikoni? Hayati Horace Kolimba aliyefariki tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 1997, kilichokuwa kimesemekana ni sumu, lakini mpaka wa leo hakuna kilichofanyika. Harrison Mwakyembe pichani, aliyedhurika kwa sumu akiitetea Tanzania na akihitaji Tanzania yenye mafanikio, uwazi na uwajibikaji, alijipata amenyeshwa sumu na kukimbizwa nchini India kwa ajili ya matibabu. Mpaka wa leo hakuna kamati ya bunge iliyokaa wala spika wa bunge kusema chochote juu ya matukio haya dhalimu na yasiyokuwa rafiki dhidi ya Watanzania wasio na hatia. Hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alishawahi kuzungumza kuwekewa sumu na baadhi ya mawaziri wenzake alipokuwa ni mhudumu katika serikali ya hayati Benjamin Mkapa, lakini mpaka wa leo hakuna kilichosemwa wala kuzungumzwa ama kamati ya bunge kukaa na maadili kujadili mustakabali wa matukio haya, bila ya kufahamu leo ni kwa hawa, kesho yawezekana ikawa ni kwao. Mzee wetu Philip Mangula akiwa ndani ya ofisi za CCM alijipata taabani na kugundulika ya kwamba alinyweshwa sumu akiwa ndani ya ofisi hizo. Mpaka wa leo hakuna cha spika wa bunge, hakuna cha kamati ya maadili, hakuna yeyote aliyekaa na kukemea matukio hayo. Je, ni nani mwenye kuweza kumshangaa Gwajima kwa kitendo cha kugomea microphone na kukataa kiti? Bila shaka aliyekuwa anayakwepa hayo tuliyoyasema. Mwenye masikio na yasikie maneno haya. Chombo kilichotegemewa na Watanzania kuwatengenezea sheria za kuwalinda kimekuwa ni chombo cha wanyang'anyi, walafi pamoja na watu wanaotaka madaraka bila kutaka kuitenda haki. Mambo dhalimu wanayafanya kwa siri na wanayapitisha bila hata wananchi kuwa na habari, lakini yanayohusu wananchi wanayachukulia muda na tena bila kuyapa kipaumbele. Hofu aliyokuwa nayo Gwajima leo ni matunda yaliyopandwa na kukuzwa na CCM. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Tutasema ukweli, uongo kwetu ni mwiko. Mimi ni Simon Mzwanda wa TanAfrica TV.